Kuna habari kwamba katika kukabiliana na wimbi la umasikini linaloendelea kuwakabili vijana nchini, halmashauri za wilaya na majiji zimeagizwa kuondoa urasimu wa ugawaji wa 5% ya fedha zinazotengwa ikiwa ni mikopo kwa ajili yao ili waweze kujikwamua kiuchumi kupitia shughuli za ujasiriamali.
Hizi ni mbio za Mwenge wa Uhuru zilizobisha hodi mkoani Mwanza, ambapo kiongozi wa mbio hizo kitaifa George Mbijima ametumia fursa ya mbio hizo zilizohudhuriwa na mamia ya wakazi wa mkoa huu kutoa agizo hilo. Amesema kama watendaji wa halmashauri hizo watatambua wajibu wao katika kutekeleza agizo hilo linalohusisha kiasi hicho cha fedha zitokanazo na makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri, ni dhahiri kuwa vijana watachangia uchumi wa taifa kwa kiwango kikubwa.
Vile vitendo vya kupenda starehe sana kuliko kazi vimepitwa na wakati. Lazima vijana tufanye kazi, lazima tubadili mienendo yetu. Wapo vijana ambao wamejiajiri kubeba abiria kwa bodaboda, lakini kwa kutokuthamini ile kazi, siku akifanya kazi amepata pesa nyingi, kesho yake amepaki bodaboda.
Kiongozi huyo alipokamilisha hotuba yake, mbunge wa jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza Stanislaus Mabula akatoa tamko la kupinga agizo lililotolewa na serikali ya mkoa huu la kutaka kuwahamisha wafanyabiashara wadogo katikati ya jiji.
Tutaendelea kupingana na kiongozi wa mkoa kwa sababu tunataka watu wanaokwenda kwenye maeneo ni lazima wawe tayari na maeneo yao yamekubaliwa. Kwa nachotaka kuambia mimi ni kimoja tu. Nimekuja hapa kwa sababu za msingi. Mimi nitakuwa mbele na nyinyi mtakuwa nyuma yangu. Wala hilo halina ubishi.
Awali akiwakaribisha viongozi hao kuzungumzia umuhimu wa Mwenge wa Uhuru ambao pamoja na mambo mengine umezindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha amewakumbusha Watanzania kudumisha amani.
Tumejipanga vizuri kwa umoja wetu, kwa sababu tunajua mwenge hauna chama, hauna dini, hauna kabila. Kwa hiyo tumeungana makundi yote kuhakikisha kwamba mwenge huu tunaupeleka salama.
Miradi iliyozinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru ni uwekaji wa jiwe la msingi la machinjio mapya ya Nyakato, kikundi cha vijana cha kupinga matumizi ya dawa za kulevya Capri Point, pamoja na uzinduzi wa barabara ya mawe ya kata ya Butimba yenye urefu wa meta 550. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.